Kazi ya mbunge ni kuzungumzia makundi yote, raia na wasio raia, pamoja na viongozi wetu. Kumekuwa na trendi ya kuwatukana viongozi wa vyombo vya dola na kuwadhalilisha viongozi wetu wa vyombo vya dola wakiongozwa na Mange Kimambi. Wanapiga picha feki za wanatafuta manyumba huko ambayo sio ya viongozi wetu wa vyombo vya dola, kwa sababu wana followers wengi, wanarusha kwenye mapeji yao ili kuwadhalilisha viongozi wetu wa vyombo vya dola. Nimeona wamemdhalilisha mpaka mkuu wa majeshi, mkuu wa usalama na hata IGP. Sasa kama nchi tunapaswa kujenga nchi ya inayoheshimu viongozi wetu. Vyombo vya dola ndio wametufikisha hapa. Wasingekuwa wao, nchi yetu isingekuwa hapa ilipo na amani hii. Kwa hiyo mbali na mapungufu madogo madogo yaliyopo, hatusemi kwamba vyombo vya dola wao ni malaika, na wenyewe pia wana mapungufu. Lakini hayo mapungufu yasitumike kwenda kumdhalilisha kiongozi wa chombo cha dola kwa sababu ya maslahi binafsi. Na saa nyingine kuna Watanzania wenzetu wanawatumia hao wanaharakati wanaoishi nje kudhalilisha viongozi wa vyombo vya dola. Maafisa wetu hawalali, wanakesha kwa ajili ya kulinda rasilimali za nchi na raia. Usalama wetu na amani yetu uko mikononi mwa vyombo vya dola. Kwa nini tunaruhusu watu walioko nje kuwadhalilisha viongozi wa vyombo vya dola? Kama kuna watu wanataka madaraka, si kuna muda wa kustaafu jamani? Huyu akistaafu na wewe unaingia tu. Kwani kuna haja ya kumchafua huyu aliyoko hapo ili wewe upate chochote? Kwa hiyo ni uombe wa Tanzania wenzangu, sisi nchi ni yetu sote. Tuwe makini sana na udhalilishaji unaoendelea kwa viongozi wakuu wetu wa majeshi. Namaanisha jeshi la wananchi, usalama wa taifa, polisi, uhamiaji na vitu kama hivyo. Vyombo vya dola hivi ndio vinatufanya leo sisi tuko hivi. Tuko salama, tuko na amani. Kwa kweli inasikitisha sana kuona sasa wanaharakati wanataka kuwadhalilisha na kudhalilisha vyombo vyote vya dola. Unapomdhalilisha polisi au mwanajeshi au usalama wa taifa, unadhalilisha nchi yako, unadhalilisha taifa lako. Ndani ya vyombo vya dola kuna watu pia sio waaminifu, ndio tunajua wapo ambao sio waaminifu, ni baadhi, sio wote. Sasa mtu mmoja asitumike kuharibu na kudhalilisha chombo chote cha dola kisa watu wawili au watatu. Unajua tatizo la baadhi ya vyombo vyetu vya dola, wao hawana uwezo wa kusema kama hivi mimi ninavyosema, wanaugulia kimya kimya. Sisi ambao tunajitokeza kuwatetea tunakutana pia na mambo mazito, tunatukana, lakini ni heri mnitukane, mimi nimefikisha ujumbe. Kwa sababu haiwezekani unamtukana mkuu wa chombo cha usalama, utadhani kwamba yani unamtukana tu mtoto wa miaka miwili, wakati yeye masaa 24 yuko ofisini anaangalia usalama wa nchi. Kigoma, angalia leo kutoka Kigoma mpaka Mara, kutoka Lindi mpaka Kilimanjaro, ni kwa sababu ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Leo mtu anaenda anajipigia magari, wanapiga mapicha, wanaenda kusema sijui ni mamali, sijui ya mkuu wa nini, sijui ya mkuu wa nini. Ni uongo mtupu. Sisi pia tunaona maisha ya hao watu walivyo. Mimi nadhani tusiingize siasa ndani ya vyombo vya dola. Wanaharakati wapambane na wanaharakati wenzao wa CCM. CCM ina wanaharakati, ACT kuna wanaharakati, na pia kuna wanaharakati wanaoishi nje. Kwa hiyo wapambane wao kwa wao, wasiingize vyombo vya dola. Vyombo vya dola waviache vifanye kazi yao kama vilivyo katiba ya jamhuri inavyowaelekeza kufanya. Kwa hiyo nimetumia nafasi hii na nitumia nafasi hii kuomba wanaharakati wanaoishi nje, hasa Mange Kimambi, aache kuwadhalilisha viongozi wetu wa vyombo vya dola. Naongea kama mgombea ubunge, sio tena mwanaharakati. Mimi ni kati ya wagombea ubunge wachache tuliopata nafasi ya kugombea ubunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ACT Wazalendo. Kwa hiyo ninasihi kama mbunge, amani yetu ndio jambo la msingi kuliko jambo lolote.
Umoja wetu ndio jambo la msingi kuliko kitu chochote. Mshikamano wetu ndio jambo la msingi kuliko kitu chochote. Vyama vya siasa vinapita, watu tunapita, lakini nchi ipo. Kwa hiyo wajibu wetu kama Watanzania ni kulinda na kuweka mbele maslahi ya Tanzania, sio vyama vya siasa. So vyama vya siasa vinaweza kafa leo. KANU ilikuwa Kenya pale, si imekufa? Kwani Kenya imekufa? Zambia ilikuwa na ZANU-PF, si imekufa? Kwani Zambia haipo? Kwa hiyo vyama vya siasa visitufanye tugombane kwa sababu ya maslahi binafsi. Mimi naamini kwamba Tanzania kwanza, vyama vya siasa baadaye. Mimi hiki chama cha ACT, nafikiri mnaona kuna jina linaitwa Wazalendo. Mimi ni mzalendo, ni mmoja kati ya wazalendo wakubwa sana, ingawa na mimi pia na mapungufu yangu. Hakuna binadamu aliyekamilika. Mimi ni mzalendo sana, nina utu na huruma sana, lakini pia na mapungufu yangu. Na wananchi wasinihukumu kwa sababu ya mapungufu nilionayo. Ukiwa na mapungufu 1.1% yasiharibu mazuri yako 99.99%. Kwa hiyo nawasihi sana wananchi wenzangu, acheni kuamini na kuamini kwamba viongozi wetu wa vyombo vya dola kama wanavyochafuliwa na wanaharakati wa huko nje kwamba ndivyo. Hapana, sio. Na naomba sasa nihitimishe kwa kusema kwamba kampeni zetu jimbo la Mwibara zinaenda vizuri kama nilivyosema awali, na kwa kata tatu ambazo nimepita nina asilimia ya kushinda asilimia kama 90 hivi. Na naombeni wa Tanzania hasa wa jimbo la Mwibara muendelee kunisapoti, kuniunga mkono. Mimi ni chaguo sahihi ambao naamini mtanikumbuka, kwa sababu mimi kazi yangu ni kwenda kuweka legacy. Nataka niliache jimbo la Mwibara likiwa katika moja ya majimbo bora Tanzania. Na mimi siendi kule kufanya siasa, naenda kuwatumikia nyinyi. Watu wengi wao wanakwenda kufanya siasa ndani ya bunge. Mimi nakwenda kuwaletea maendeleo ndani ya bunge. Na sitokuwa mtu wa kukubali kubali tu. Unaona kabisa kwenye kitongoji hiki, kwenye kijiji hiki hakuna maji. Waziri wa maji anazungumza kwamba maji si iko yeye yako kila sehemu, wakati kwenye kitongoji hiki maji hamna, naona kubali. Sitakuwa mbunge wa hivyo. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa Mwibara wanipigie kura ya ndio katika jimbo la Mwibara ili waweze kupata mbunge ambaye ni wa kizazi kipya, mawazo mapya, ideas mpya na mwelekeo mpya katika jimbo la Mwibara. Asanteni sana, Mungu awabariki. Assalamu alaikum.